Andike, naondoa uchawi wa maneno walionitamkia.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya.
Atakufa lini?
Atakufa lini?
Jina lake litapotea.
Jina lake litapotea.
Na mmoja wao akaja
Na mmoja wao akaja
kunitazama akisema uongo.
Kutazama akisema Maana yake maadui zako wamekaa vikao, wanatamani kusikia utakufa lini.
uongo. Yes.
Wanatamani kuona biashara yako itaharibika lini. Wanatamani kuona ndoa yako itaharibika lini. Huo ndio mpango wa uchawi ama maneno ya maadui zako waliotamka.
Yes.
Kwa nini tunaongea uchawi wa maneno? Uchawi wa maneno ni maagano ambayo watu waliweza tamka wana maisha fulani.
Yes.
Baada ya kutamka maneno yao, unaanza ishi maneno na matokeo ya maneno yao waliotamka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa mfanya biashara, mtu amekuja amekwambia hii biashara itakufa, haitaenda mbele, hii biashara sharti itakufa tu. Pakusema tufike mwakani, atabaki mikono mitupu. Ukaendelea na biashara, kwa kusema ifike mwakani, umefilisika na unabaki mikono mitupu. Maana yake umeanza kuishi matokeo ya maneno walioitamka kichawi kwako. Ndio maana Bwana amenituma leo nifute maneno waliotamka kwako. Hakunaga uchawi wala vita visivyoanza kwa maneno. Kila neno linalotoka ndani ya kinywa juu yako linamaanisha uchawi katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana leo ninakuja kufuta uchawi walioweka kwenye maisha yako. Yoyote aliyerogwa kwa maneno, leo maneno yao yavutike kwa jina la Yesu. Walitarajia ufe, bali wataona unaishi, kwa sababu shimo lao watachimbiwa wenyewe.
Amina.
Neno lina nguvu.
Yes.
Ndio maana Mungu mwenyewe alianza kuumba kwa neno. Acha leo Bwana amenipa neno litakayokomboa maisha yako. Hiyo neno ikakomboe familia yako. Hiyo neno ikomboe ndoa yako. Hiyo neno ikomboe afya yako. Kwa sababu hakuna mahali popote palipo agano kama hakuna neno. Kuna watu wengine hapa walishatamkiwa ya kwamba hautakaa uolewe. Ni uongo, ni kweli?
Kweli.
Na unaishi maisha yale. Wengine wanasema atakufa akiwa maskini. Sikiliza nikwambie, waliosema utakufa maskini, Bwana awarudishie kibao jioni ya leo. Bwana awarudishie kibao jioni ya leo. Wapigwe wasipigwe. Haleluya.
Amen.
Kila neno lililotoka na ukaona matokeo ya lile neno, jua ya kwamba ni neno la kichawi. Inua mkono wako wa kushoto juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila neno lililotamkwa juu ya maisha yangu leo halina nguvu kwa jina la Yesu.
Kila neno lililotamkwa juu ya maisha yangu leo halina nguvu Kwa jina la Yesu.